Mr. James, kuna jamaa ambaye nimekaa naye karibu yangu hapa, naona mmevaa sare sare.
Ndio. Ndio.
Hofu yangu Soul Sisters labda wangekosea, kwa sababu ya hii sare sare. Hebu mtambulishe, ni nani huyu bwana?
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa sababu nimepewa nafasi ya kumtambulisha, huyu ni rafiki yangu sana.
Ndio.
Ni mtu ambaye tumejuana miaka mingi sana. Ni mdogo wangu kiumri, lakini ni rafiki yangu sana na ni mtu ambaye tunashauriana sana mambo mengi, especially mambo ya kiroho, financially.
Okay.
Kwa hiyo unajua wengi mngependa kusikia financially, lakini mtu ambaye yuko vizuri financially pia spiritually. Kwa hiyo yeah, anaitwa Francis Goda, ni rafiki yangu sana.
Yeah.
Kwa hiyo ndo nikaona nimpe fursa ya kunisindikiza katika hii siku ya kukabidhiwa kwa mwenzangu kutoka kwenye familia yao. Kwa hiyo Francis, nashukuru sana na naomba watu wote mumtambue Francis.
Jamani, Francis naye pungia mkono namna hiyo. Safi kabisa. Bwana James, utambulisho wa Francis haujakamilika, hususan ukisema kwamba yuko vizuri kiroho na financially. Dada zangu wapo kule wanasikia. Wewe unakwenda kuwa mme. Huyu bwana habari yake ikoje?
Ndio. Habari yake ni kama yangu tu jamani. Kwa hiyo naomba niombe msamaha kwa wale ambao walikuwa tayari wako tayari kujiweka. Tumemaliza habari yake wiki iliyopita, alishatoa mahari.
Dada zangu, sorry. He is taken.